Haya mtazamaji, karibu sana katika episodi ya kwanza kabisa. Wakati tunaifungua story, basi tunaanzia katika fukwe la bahari katika jiji la Jiang. Ilikuwa ni 2014 mwezi wa 8 tarehe 9. Pana binti mdogo hapa, jina lake unaweza kumuita Momo. Binti huyu akiwa pamoja na mshikaji wake wa nguvu sana,
不要不高兴了，你
anamshawishi bwana, usiwe na huzuni.
锁世界，那
Wewe unapenda kutembea na kusafiri katika maeneo mbalimbali, sio?
还是小，现在还有脸见人？
Sasa tule bata basi. Hivi unadhani saa hizi niko sawa hapa? Akaanza kukumbuka kejeli ambazo amekuwa akipewa na kijana ambaye anamzimikia sana.
爸，说谁呢？
Mambo mengi yaliyotokea katika maisha yake siku za hivi karibuni yanamfanya awe na huzuni, lakini tulikoanzia ni katikati. Sasa tuelekee mwanzoni, wiki moja kabla ya tukio hilo. Story inaanzia katika chumba chake cha kulala.
老 师给我打电话说你上学都
Mama anasema mwalimu wako kila mara ananipigia simu kwamba unachelewa darasani.
了你。
Kwa nini unakuwa namna hiyo?
他不是我哥。
Anachoshukuru binti Momo ni kwamba anayekuja kumwamsha sio kaka yake. Huyu ni binti mdogo, umri miaka 16, urefu wake sentimita 162 na uzito wake kilograma 42. Binti huyu anapenda mambo ya anga, anapenda mambo ya nyota, anapenda mambo ya bahari na vile vile pia anampenda kijana mmoja pale shuleni, jina lake naitwa Highland. Kwa upande wa mambo ya michezo, binti huyu ni sifuri, hapendi shule na vile vile hafanyi vizuri darasani. Wazazi wake wamekuwa wakimpenda sana. Anaye kaka ambaye kaka huyu ni baba mmoja mama tofauti. Kijana anaitwa Yuchen. Ni kijana mchokozi kweli kweli, anapenda sana muziki, anapenda ugomvi, anapenda michezo ya kwenye mitandao, anapenda games. Huyu kijana hapendi shule hata kidogo, lakini vile vile ni mtu ambaye anajipenda sana. Hao ndio wazazi wake. Mama siye mama aliyemzaa, baba ndiye baba aliyemzaa. Mama yake wa kufikia anaitwa Jia Hua, baba anaitwa Shen Juan.
哎，默默，拿着，不要。
Haya sasa, najua unakwenda shuleni.
路上，
Chukua pesa kidogo hii, utakula bagia kidogo barabarani.
带了，拜拜。
Haya, kwa heri, bye bye. Wanaagana pale.
孩子，你说，
Huyu mtoto jamani. Basi hivyo ndivyo ambavyo tumeianza story hii, bila shaka utaenjoy. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha una subscribe hapa, bofya na alama ya kengele pia. Burudani ndiyo kwanza imeanza. Anapofika katika eneo la shule, anapata kukutana na wenzie ambao ni wakorofi sana.
看这些书，
Unadhani ukijisoma vitabu vya namna hii basi wanaume ndo watakushobokea?
不爱看，是
Huyu binti mkorofi jina lake anaitwa Lifang, umri wake miaka 16 pia. Lifang naye anasoma darasa moja na binti Momo, mkorofi kwelikweli.
你把书还我吧，还往看
Momo anajitetea, labda jamani hamtanielewa.
呢，
Kwamba utatueleweshaje sasa?
你就看不懂了。
Alafu kwa nini uelewi wewe? Mara mwagie maziwa.
给他拍起来，拍！
Hebu fanya haraka, fanya haraka, mpigeni picha jamani, mpigeni picha. Basi haya ni maelekezo ya Lifang.
怎么样？
Wakampiga picha pale baada ya kumfanyia noma.
站住！我让，
Na sasa anasema wewe subiri, nani amesema unataka kuondoka hapa? Kamnyang'anya begi, tupa chini, mwaga mwaga vitabu kila pahala.
让我看看还有什么我看不懂的。
Basi huu ndio mtindo wa Lifang kila anapokutana na Momo, na amekuwa na tabia hii ya uonevu mara kwa mara.
这个，
Sasa angalia, binti anajisikia vibaya sana kwa sababu hili si tukio la kwanza huyu Lifang kumfanyia.
走吧走吧。
Wao wameenda zao, lakini mwenzao wamemwacha peke yake. Sasa anakuja kijana yule ambaye basi kijana, I mean binti Momo anamzimikia sana. Hapa tunamuongelea sasa kijana anayejulikana kwa jina la Highland. Ni kijana ambaye kwa story ya haraka haraka anapenda sana mchezo wa basketball, anapenda soka na ndio kijana anayeongoza pia katika masomo darasani. Huyu kijana anamchukia mtu mmoja anaitwa Tianchi, alafu hapendi mademu wa hovyo, hapendi mapolygon, anapenda mademu wenye vishundu. Sasa angalia, anapata kukutana na Momo kwenye highway, njia panda ya kuelekea shuleni. Tazama kinachotokea, wanakutana uso kwa uso, na sasa anakuwa amesababisha accident ndogo pale. Binti moyoni mwake, akilini mwake, kutokana na jinsi anavyomzimikia, anaanza kuwaza vitu akilini mwake kama mwamba ana mpetipeti kidesign.
Na kumchukulia kwa uzuri kwamba ana mpetipeti kama mtu ambaye anamchukulia kumpenda na kumpokea kidesign.
又是你！
Sasa picha halisi liko hivi, aliko vile. Oya, we ni aje wewe?
我说你是不是故意？
Kwa hiyo ulifanya hivyo kwa makusudi, sio?
还上演撞车的戏码？
Umesababisha ajali kwa makusudi eh?
我是故意的，
Jamani, sio kwa makusudi.
故意的。
Sijafanya kwa makusudi kweli. Anajitetea lakini wapi? Kwa hiyo utasema kwamba ulianguka tu kiajabu ajabu eh? Wakamwacha hapo chini na kusepa zao. Lakini yupo kijana mmoja ambaye huyu kidogo tuweza kusema yuko tofauti sana.
你没事。
Jina lake anaitwa Luen ama unaweza kumuita Tan Luen. Ni kijana mkarimu sana. Naye pia anasoma darasa moja na Momo. Sasa naye umri pia wanalingana na Momo, miaka 16. Darasani mwalimu akiwa ameshaanza vipindi tayari.
来，
Mlango ndio unagongwa. Binti Momo anaingia akiwa amechelewa. Hii ndiyo kesi ambayo anaipata mara kwa mara. Lakini yupo Jingjing ambaye ndio mshikaji wa karibu wa Momo.
这个到了，原谅你，
Yeye anawahi darasani lakini rafiki yake huchelewa. Hivi wewe unategemea utajitetea vipi leo? Aliyesababisha noma ameketi upande wa pili anaenjoy tu.
看看，
Haya, hebu nione homework yako uliyofanya jana. Binti anajisearch, anagundua baada ya kudondosha vitu vyake alipoteza homework yake pia. Tayari ni msala. Maana yake daftari pia haliko vile linatakiwa.
你出去站，
Hebu angalia. Wewe mchafu sana. Kwenda kasimame nje huko. Lifang anafurahia kwelikweli.
出去。
Binti anapomtazama mtu ampendaye Hailan, jamaa anamuona kama binti amechanganyikiwa vile. Amesimama peke yake nje kwa muda akitafakari. Si kweli kwamba amependa kilichotokea. Pamoja na yote, kuna kitu kinamuingia akilini. Binti huyu kama nilivyosema, anapenda mambo ya anga, nyota, anapenda mambo ya bahari. Sasa akilini mwake hivi ndivyo anavyowaza ya kwamba amepata nguvu za nyota, nguvu za anga, nguvu zisizo za kawaida.
叶海兰，
Halafu anamuita Hailan, anamwambia mimi nina super powers, nina nguvu za ajabu, utanipenda sio? Mwamba kama anamuitikia hivi. Sasa hilo ndo tukio ambalo yeye analiwaza katika ubongo wake, lakini kiuhalisia dunia halisi iko namna hii. Alikuwa peke yake amesimama mlangoni na picha haliko kama tulivyoliona. Baada ya muda anapita kijana mpendaye, yani Hailan. Anashindwa kumsemesha, kila anapomwona anapata kigugumizi. Wakati wa mapumziko wale wakorofi wakaenda tena kumchokoza.
都
Wanaanza kwa kumwambia basi angalau akili unazo, hukwenda kushtaki kwa mwalimu kusema kilichotokea.
老天爷帮帮我吧！
Binti akasema Mungu nisaidie. Hatua chache baada ya maneno hayo kutamka kwa sala hiyo fupi tu, basi mbaya wake nusura avunje mguu katika chupa ile. Umejionea kilichotokea. Safari inaendelea. Chupa ndo kwanza limeanza, sinema ndiyo kwanza imeanza. Anakuja mshikaji wake wa karibu anaitwa Jingjing. Vipi? Haya, mbona unatabasamu? Akamwambia Jingjing, hivi je, unaamini kwamba pana nguvu za ajabu kutoka katika nyota zinazotulinda sisi?
力量，
Basi Jingjing ndo mtu pekee anamuelewa zaidi mshikaji wake Momo.
把你脑子给
Akamwambia sasa, ungewaambia hao wanaokusababishia nguvu hizo wakutibu na ubongo wako pia. Acha tuelekee katika uwanja wa basket. Kumbuka nilikwambia Yi Hailan, kijana wa miaka 16 anayesoma darasa moja na Momo pamoja na wakorofi wengine kina Lifang, leo yuko katika uwanja wake akicheza katika mchezo anaoupenda zaidi. Maana yake nazungumzia, anapenda basketball, anapenda soka. Sasa hapa pia pana binti moja mrembo sana. Binti huyu kama umuonavyo anaitwa Chishan, umri miaka 16. Ni binti anayependa urembo, yupo katika timu kama cheerleader. Basi angalia kwenye ile timu ya mabinti, binti hakosi. Leo walikuwa wakitazama basketball na walikuwa wakifurahia mchezo unavyoendelea. Wakati yote yakiendelea, pana binti moja inaitwa Momo hapa. Momo alikuwa akipiga picha kumpiga rafiki yake wa karibu yani Jingjing wakati anafanya rehearsals kwenye ile timu yao ya wasichana. Hebu nione, akakagua picha pale.
我去，
Jamani, we naye una akili kweli?
我训练时候
Yaani hata uchukui picha hata nzuri. Haya, angalia picha zote umempiga Highland tu.
厉 害了，全部都
Yaani picha zote Highland jamani.
哇，不容易有。
Wow. Naona si mbaya, nimepata kama mbili hivi, lakini ziko vibaya. Sasa una maana gani?
Akasema unajua, ninapomuona nasema hivi, ninapomuona nakuwa sijiwezi.
看到他，然后就没忍住。
三样东西不许。
Kwa hiyo kumbe ndio maana wewe unachojua ni kupiga nyota, picha nyota, kupiga bahari na picha zingine unazopiga tu ni kumpiga Highland.
真的的，你也知道，
Si unajua tena shoga yangu. Wakaanza kupeana story pale.
时候
Natamani niende kule kwenye swimming pool, najua muda wake wa kwenda kuogelea.
他其实喜欢我。
Hasa binti tayari alikuwa ameshapanga mpango kwamba kijana anaendaga kuogelea, sasa anajua mida yake ni mida gani. Kwa hiyo akavizia. Maana yake huyu ndo kijana ambaye anamtoa kabisa akili. Anapomuona hawezi kabisa kufanya chochote, anajikuta amekwama kwake kabisa kabisa. Basi naye kijana hakika anaye moyo wa kishujaa wakati anapopendwa na binti mrembo namna hii, na anajua kuwa anapendwa na binti mrembo, basi hii maana yake kijana na moyo wa kishujaa pale anapochukulia poa kila unapokutana. Sasa tazama kinachotokea. Kijana yuko katika kunyosha nyosha misuli yake kabla hajaingia katika swimming pool. Binti kwa kuzubaa akajikuta kadumbukia katika dimbwi la kuogelea. Sasa kijana akaona pana mtu aliyedumbukia mule na hajiwezi, hawezi hata kuogelea. Haraka sana kabidi aingie mule katika dimbwi kwenda kumsaidia kabla baya halijatokea. Basi hiki ndicho ambacho kinatokea. Anafika pale na baada ya kumuinua kidogo tu anamuuliza, vipi, uko sawa kweli?
你说眼睛上流来银河泪滴
Binti katulia. Hasa kuna kitu ndani ya moyo wake kinagonga kama nyundo. Basi si nyundo kweli, isipokuwa ni moyo tu.
轨迹，黑
Anapomwona kijana huyu moyo wake unagonga kama nyundo.
一颗一心
Sasa tazama, anamkumbatia kimahaba na anashindwa kujizuia, anajikuta akitabasamu.
多想怀
Sema kutabasamu.
偷偷
Haya, angalia kijana anapojua kwamba binti kumbe kuogelea anaweza, anamwacha mataa. Sema mataa. Haya, binti anabaki akiwa ameshangaa, hajui cha kufanya, lakini bado anakumbuka mikono iliyomgusa katika mashavu yake.
而伤
Ni kama vile anasikia nguvu ya umeme imemgusa katika mwili wake.
一颗又一颗的
Kumbuka hii ndio kwanza ni episode ya kwanza, ndio tumeanza. Chuma kikali kweli kweli. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Nimekufikishia burudani hadi katika viganja vyako. Hakikisha haukai mbali na burudani hii.
对啊，带领中国足球踢出亚洲，踢向世界。
Mwanangu, ikibidi ujiunge na timu ya mpira ya China.
哎，没有彻底拒绝，你很想去吧？
Maana yake utang'aa kweli kweli. Vipi, ni kweli unataka kwenda kujiunga?
谁的儿子去当一个踢球的，说出去就丢死人了，
Hasa mshua wake ni mkali kweli kweli. Mzee wake amekuwa akimfokea kwamba hataki mwanaye awe mwanasoka.
成什么样？
Hii kidogo imekuwa ikimzingua kijana, maana yake hajui ni kipi akubali na kipi aache.
你
Wakati huo basi binti Momo kama ambavyo unaona amekuwa ni kama vile anamfanyia surveillance, anamfuata kila kona.
跟着我，
Sasa wamekutana tena huko kwenye kona, na sasa binti amekosa cha kusema. Jamaa anamuuliza, mbona kama unanifuatilia? Binti ni kucheka tu. Baada ya kuona sasa hana cha kujitetea, akatimka.
好，同学们，第一件事，以后我们会安，
Wakati wa breki kabla hawajatoka, unaweza kuona binti yuko kwenye simu yake kutazama picha tu za highlight.
希望同学
Mwalimu anatoa maelekezo, binti yuko kwenye simu tu.
天气凉爽一些，学校
Somo linalofundishwa ni muhimu sana, lakini binti hayuko kabisa darasani.
因为身体处是正规。
Hii kidogo inatupa ushahidi kwamba binti ametokea kumpenda sana kijana.
你跟岐山肯定进，我就选了。
Wewe Chishan, unajua nikizingua kwenye hii homework yani ndo kila kitu kimeniishia hapa.
那你
Chishan ni yule binti mrembo kama nilivyosema, mrembo sana, na ni kiongozi pia wa timu ya wasichana ya urembo pale shuleni, wanaita
在哪？要多加油了。
要是我来分，不吃开。
cheer team. Cheer team. Sasa kwenye cheer team kuna cheer leader, timu amini kiongozi wa timu ya mabinti.
吗？物理竞赛你是怎么答对
Lakini mimi sioni mtu wa kukushinda kwenye physics wewe.
进入圆形云强磁场的那道题啊？
Nina imani kwamba hakuna linalokushinda.
题目不是给出了
Usiwe unarahisisha, lakini topiki zake pia si ngumu kivile.
强度？
Wakawa wanapiga tu story kawaida.
哎，等等等等等等，别老在这个高度聊天。
Oya, hebu ngoja ngoja kwanza. Mnaweza mkaacha kuongelea hizo habari jamani?
呀，
Tuko break jamani. Tukiwa darasani mambo ya hovyo, tukiwa nje mambo ya hovyo.
要是就可以
Hailani, vipi utapata muda jamani? Labda tungejisomea kidogo. Momo hayuko mbali.
看人
Oya, Lifa. Sio saizi.
Wanapiga story upande wa pili, Lifang anapiga story Chishan. Na sasa angalia upande huu Momo yupo limemkaba mpaka kwenye shingo, hana raha kwa sababu tu mtu ampendaye yuko upande wa pili akiongea na mabinti wengine. Haya, tunaendelea mbele, ngoja tuone nini kitatokea baada ya muda. Sasa kuna kijitoto hiki kilikuwa kinacheza na mpira, mara mama yake akatokea, lakini ni baada ya katukio haka tunachokaona. Mama huyu anaonekana kumpenda sana mwanaye. Mama huyu ni nani? Mtoto huyu ni nani? Pana kitu hapa inabidi ufuatilie kwa umakini mkubwa, na kuna kitu utaenda kukiona mbeleni. Asante sana. Hakuna shida, asante sana. Basi wakaagana vizuri pale, wakiachana kwa uzuri kabisa. Kila kitu kiko safi kabisa. Mwamba ni kama anatoa macho akitazama akikumbuka mahali. Sasa tunarudi katika familia ya mzee Shen pamoja na bibi au mama huyo anaitwa Jia Hua. Watoto wake ndio hao wawili, Momo pamoja na Yuchen. Utawakumbuka tu majina kadiri tunavyoendelea.
哎，我得换个电脑，我现在这个老
Mama, mimi nataka kubadilisha haya masomo ninayosoma sasa hivi. Mambo ya kompyuta siyawezi. Sasa na wakamuuliza mtoto wao wa kike, na wewe utaenda katika darasa ambalo amini utachukua masomo anayochukua Highland.
平
Mara zote bibie huwa anamzungumzia Highland nyumbani.
生的就对他越好的这种情节，
Sasa mbona anamshobokea mtu ambaye hata anaga muda na yeye?
不过你每天低三下四，
Yaani dada yako yeye anajaribu kila mbinu, lakini wewe ukikaa naye karibu mzungumzie mazuri.
不明白，这个阿姨带着个，
Mimi unajua sielewi. Kuna kitu gani kizuri ambacho huyo jamaa mnamuongelea nacho sana mpaka mnamuhusisha mdogo wangu?
他柜子里放的什么？
Hebu angalia, yaani vitabu vyake vyote, yani kuchora tu picha za huyo jamaa. Madudu tu ndo anayaandika kwenye daftari.
为什么要翻我东西？
Hebu niache huko, nani amesema mimi naandikaga madudu? Basi akasukumwa chini maskini. Kanadeka.
啊！
没事吧？
Mama mwanangu jamani, pole.
这样欺负我！
Sasa huyu aliyemuinua ndio mama yake mzazi. Kumbuka huyu kijana ni mtoto ambaye huyu mama ni mama wake wa kufikia, baba ni baba wake mzazi. Kwa hiyo mshua hakupenda ile, kwa nini kijana anakuwa mkorofi mkorofi design fulani. Kaachwa peke yake mezani akiwa anaendelea kupiga msosi pale. Sasa katoto kameenda zake ndani, hakakupenda utani wa kaka yake kufuatia yale aliyokuwa akitaniwa kwamba eti kijana Hailan huwa anamchukulia poa, lakini vile vile pia kwamba binti ni kama chizi, yeye huwa anajadili nyota tu, mambo ya anga tu na viumbe vya angani, viumbe ambavyo wao wanaamini havipo. Kwa hiyo wanamuona kama mtu fulani aliyechanganyikiwa. Kaka yake aliripoti mbele ya wazazi kwamba huyu naye mbona kama chizi, daftari zake zote ye kuchora tu madudu tu, makatuni katuni. Binti kama nilivyosema, anapenda sana masuala ya sayari, mambo ya sayansi ya anga, wanaita astronomy.
不是我，我不懂你才笑你的。
Hasa anasema na zile picha, hebu angalieni jinsi wanavyowacheka, ni kwa sababu tu hawaelewi. Natamani tu mtoke huko mliko mje mnisaidie. Binti anataka wamwamini.
一直没有办法找到你。
Anasema haijalishi itachukua miaka mingapi, hata kama sitakutana nanyi, lakini mnaelewa jinsi ninavyowachukulia kwa umuhimu. Basi ni kama anajipa faraja yeye mwenyewe kwamba usilie, usilie, anajifariji mwenyewe. Haya, angalia mambo jinsi yanavyokwenda.
哎，默默，上又有新爆料了。
Momo, nina habari hapa kama ulivyosema
像你说的，真的。
不过是
kuhusiana na ile safari yetu. Sasa kaangalia angalia mule mambo jinsi yanavyokwenda mule.
外星人
Na kama kuna namna fulani baada ya kuangalia akasema kuna siku tu, ipo siku tu wataniona kuwa mtu wa tofauti.
给笑我，
Hawataniona jinsi nilivyo, hawatanichukulia poa. Mambo ya vijana hayo, yeye anaamini katika dunia ambayo wengi hawaiamini, dunia ya kisayansi yenye viumbe wa aina fulani.
我是你们
Sasa huko shuleni ndio hivyo.
今 高一学为大家点了一首非常好听的，
Sasa angalia, huyo ni Jingjing pembeni yake. Leo darasani tutakuchagulieni wimbo mzuri sana, wana masomo ya utangazaji.
一起来欣。
Basi wakawa wamepandisha microphone, I mean wamepandisha fader za muziki kwenye mixer, wakasahau kuzima mic bana. Sasa si wanapiga story Jingjing pamoja na Momo.
我伤心。
Mwenzio mimi nina huzuni.
他不理你是因为
Yaani ina maana hajakujua tu. Sasa kumbe wanavyoongea shule nzima zile speaker wanasikika.
吃人，你就呀，
Lakini mbona hali watu si unaenda tu unamfungukia unamwambia jamani, kaka nimekupenda.
我直接
Ni ukweli mimi nampenda Highland lakini sijui Highland ananichukuliaje.
Wao wako studio wanaongea, kumbe mic haijazimwa.
说的很好。
Kwa hiyo unasema niende afu nimwambie Highland nakupenda. Sasa huyo hapo ndio Highland mwenyewe.
海蓝，我喜欢你。
Mwambie Highland nakupenda.
我跟你说，
Kwani shida iko wapi? Sasa angalia simu ikawa inaita, anayepigiwa ni Jingjing.
喂，
Halo? Sasa anapewa habari kwamba hajazima mic. Mungu wangu, kumbe sijazima mic. Habari imeshazagaa shule nzima. Maana yake kila mtu anajua kinachoendelea. Story yao sio private tena, ni kwamba ni mazungumzo ambayo yalikuwa hadharani. Binti sasa amedata kabisa.
他一厢情愿，跟我可没关系。
Hisia zake wala hazina haja ya hazinihusu chochote.
不是很正常吗？
Lakini hiyo sio kawaida, mtoto wa kike amekufungukia bana.
功课。
Haya mtazamaji, kumbuka hayo yote yanayotokea yanatokea katika shule hii ambapo basi ndiko anakosoma Momo na pamoja na wenzie wote. Mambo yaliyojitokeza yako hadharani sasa, kila mtu anajua kinachoendelea, sio siri tena.
正式去跟叶海兰表白，
Oya, sikiliza nikwambie, kama vipi, nenda kamfungukie tu. Hapana, Momo anaogopa.
我已经够丢脸的了。
但事情已经发。
Basi hivyo ndivyo ambavyo tumeikamilisha episode ya kwanza. Karibu sana, chuma hiki kikali kwelikweli, inaitwa My Lover. Tutakutana katika episode ya pili baada ya sekunde chache. Burudani itaendelea.